Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
E bana, karibu kwenye moja ya station bora sana. Tupo hapa kwenye interview exclusive, tupo na shabiki wa Simba na ana mengi ambayo anataka kuzungumza kuelekea katika mchezo wa leo ambapo Simba wanakumbana na timu ya De Agosto. Mambo vipi?
Fresh nakwaje?
Naona umeonyuka kabisa.
Niko bie, niko barabara kabisa.
Leo kuna moja ya mchezo bora sana na wewe ni miongoni mwa mashabiki wengi wanatamani kukufahamu unaitwa nani na hivi vitu bwana, unaweza kutueleza vipi juu ya mchezo huu wa leo?
Ya, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa majina naitwa Manyunyu Simba, ila wenyewe wamenipa jina wananiita Manyunyu Ali. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika siku muhimu, siku muhimu kwa wana Simba, siku bora kabisa, Jumapili tulivu, Jumapili ambayo itaifanya Benjamin Mkapa ambaye ilinuna tarehe 8, lakini leo Benjamin Mkapa inakwenda kufurahi ikifurahishwa na mnyama mkali Simba Sport Club.
Sawa. Mchezo wa leo unacheza majira ya saa 10 na wengi wanatamani kujua. Mimi nataka nifahamu katika hivi CV hizi mbili, hichi ni cha kuwavutia De Agosto waingie ndani ya 18 na hichi kimekaa vipi? Unaweza kuwaelekeza mashabiki ambao sasa hivi wanakutazama?
Ya, hapa kila kifaa nilichoshika au nilichokivaa kina umuhimu wake.
Ndio.
Sababu nimevaa vifaa vingi sana hapa. Nikianza na huku juu ni mdhura ambao unaashiria chama langu la Simba.
Ndio.
Hii ni bendera ambayo itakwenda kufanya kazi yake ya kupepea na ushangiliaji pale uwanjani. Na hivi na henzi utamaduni wetu, lakini pia vina kazi ngumu sana ikifika majira ya saa 10 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa.
Sawa. Kuna watu sasa hivi wamekaa nyumbani wanataka kutazama. Ni kweli hii inaweza kuwavuta De Agosto wakaona mpira kama moto?
Ya, ni kweli. Sibahatishi, sibabaishi, akina mbambamba wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Wameingia mfumo. Ya, na hapa nikiangalia kuna goli tatu ambazo zipo kisheria. Hizi goli tatu ambazo wao wamepangiwa, watake wasitake, jua mvua, hizi ni lazima zikae kunako klabu ya Agosto. Lakini kama wataingia katika mfumo wa Simba vizuri, shehe wanakufa zaidi ya 3 mpaka 8 shehe yanafika.
Ndio. Ndio.
Stanie.
Sawa. Kuna watu sasa hivi wanasubiria mchezo wenu nyinyi wa saa 10, lakini pia vile vile wanasubiri mchezo wa saa 3 ambapo klabu ya Yanga tunasema sisi wenyewe kwamba wanaenda kupindua meza kibabe. Wewe ni shabiki wa Yanga wa Simba na pia vile vile ni mdau ambaye unaikubali klabu ya Yanga katika upande mbaya, unatamani wafungwe au washinde?
Mimi naamini kama kuna mwanachama, mimi bwana mwanachama, kama kuna mwanachama yeyote wa klabu ya Simba tawi lolote, au kama kuna mshabiki na mkereketo wa Simba yote ambaye anaitakia Yanga heri na baraka leo hii, basi huyo akapimwa akili.
Ndio. Ndio.
Mimi mmoja wapo ambaye anaitakia kila aina ya mabaya Yanga. Sasa sio mimi tu, hata mimi nisitakie. Yaani ile imekalia lazima wale kufungwa. Yaani kule imekalia lazima.
Sawa, tunazungumzia sasa nyinyi mkafungwa wao wakashinda, inakuwaje?
Kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hicho kitu ambacho hakiwezekani. Kwangu mimi, kwa timu yangu, hicho kitu, sababu unajua kuna mifano miwili. Kuna mifano mfu au iliyokufa, alafu kuna mifano hai. Sasa huo ni mfano mfu ambaye hauji kutokea.
Kwamba Simba akafungwa Yanga wakashinda.
Ya, hauji kutokea huo mfano. Huo ni mfano mfu au uliokufa.
Tunazungumzia sasa Yanga wakapindua meza kibabe na nyinyi mkashinda, mkakutana hatua ya makundi.
Sasa inategemea hiyo meza ya aina gani ya kupindua wao. Inategemea meza ya aina gani. Kama meza plastiki sawa, lakini kwa meza ile kule sio kitu rahisi sana. Yaani sio kitu rahisi. Wametia aibu Benjamin Mkapa tarehe 8 wakaweze kule.
Sawa, unawaambia nini sasa hivi mashabiki wa Simba ambao wanatamani kujua katika mchezo huo kile ambacho mtakwenda kukifanya baada ya kupata matokeo?
Ya, kwanza niwaambie mechi bado haijaisha. Tumecheza dakika 90 kule kwao. Tunamtaja goli 3-1, lakini sio kigezo cha mashabiki wa Simba kujiamini na kupoteza confidence, wala sio kigezo cha wachezaji wetu kujiamini na kupoteza confidence. Hapana. Kikubwa tuingie kwa tension kubwa huku tukiwaheshimu wapinzani wetu. Kama sisi tuliweza kupata goli 3 kule kwao, basi kumbuka hata wao wanaweza kupata hizo goli 3. Kikubwa tuwaheshimu, tucheze kwa kujihami, lakini mwisho wa siku Simba itabaki kuibuka na ushindi na kuingia katika group stage.
Sawa, wape kinogesho kile cha Ahmed Ally mashabiki wapate kufurahi kidogo. Sawa, niko na shabiki mwingine hapa wa Simba, wako wawili. Mambo vipi?
Safi bro, kama kawa.
Kwema kabisa. Natumaini wewe umejiandaa kabisa kuja kutazama mchezo wa leo.
Bwana, nimejiandaa na mabomu nayo kabisa.
Ndio. Ndio. Sawa, tuzungumzie game yenu ya leo ambapo mnacheza na timu ya De Agosto. Mashabiki wa Simba wameonyesha kuwa na hamasa kubwa sana juu ya tu ya matokeo ambayo mliyopata kule katika nchi ya Angola ambapo timu ya Simba iliweza kushinda goli 3-1 na imekuwa ni endelevu. Unazungumzia vipi klabu yako ya Simba?
Bwana, mimi naiamini sana, na ukizungumzia tulivyo wakung'uta wale
Ndio.
hawawezi kufanya lolote kutokana na zile goli tatu tulizopata za ushindi mkubwa sana.
Ndio. Lakini watu wanasema kwamba mpira unadunda. Hiyo ndio kanuni kubwa sana ya kisoka, mpira unadunda. Unazungumziaje mchezo wa leo ambapo mnaenda lakini mna hofu kwamba mliwahi kuchezaga nyumbani mlishinda goli 2 ugenini, lakini mlicheza nyumbani mkafungwa goli 3-1. Leo hii ile hali ya kimchezo imekaa vipi kuanzia kwenu mashabiki hadi wachezaji?
Nataka niwaambie hii ni Simba ya Kafu.
Ndio.
Hii ni Simba ya Kafu, Simba ya Mgunda, Simba ya nani huyu?
Ndio.
Ahmed Ally, semaji la Kafu.
Ndio.
Au sio bwana? Hamna kupinga hilo. Kama mpira unadunda unadundia huko, lakini sio kwa Mkapa.
Ndio.
Hapa hatudundishi mpira, hapa ni lunyasi tu.
Sawa, tuzungumzie upande wako. Upande kwa mzee wa kupiga kelele zake za zile za kama Ahmed Ally amezungumza alivyozungumza. Kwako wewe Yanga unaizungumzia vipi katika mchezo wao dhidi ya timu ya Al Hilal saa 3?
Mazishi.
Mazishi.
Wanaenda kuzikwa tu huko.
Kwa nini hautengenezi hata kwamba basi wakijaliwa wao tuweze kukutana nayo hadi wakilishe nchi? Uzalendo kwanza.
Huwezi ukamwombea mtu mema ambaye anakuombea mabaya.
Kwa hivyo Yanga
Wao wenyewe hata huko mtaani wanatuombea sisi Simba mabaya. Sasa sisi tuombe mema wao kina nani? Wao utopolo tu. Yaani leo wanazikwa, sisi tunafufua maiti hapo.
Ndio.
Na wakija hiyo tarehe 23 tena hapa ndio kabisa tunawasiginia.
Ndio. Sawa, mimi nataka useme neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao sasa hivi wanakutazama.
Mimi nawapenda sana mashabiki wa Simba, tuko pamoja wote, tujae kwa Mkapa hapa, tushawasili.
Ndio.
Nguvu moja, lunyasi kama kawaida, magoli kama yote, alafu leo hapatoki mtu hapa ndani hapa.
Asante, asante.
Shukran sana.
Bwana.